Hapa kuangalia Simba yangu. Kwa hiyo nina furaha kubwa.
Awesu bwana.
Fundi wa mpira. Unamsema fundi wa mpira. Anatema huku anafukia huku. Anatema huku anafukia huku. Akikupa pale anatoka kwenye shimo. Anarudi wakati mwingine kama anacheza namba 6, anakutana na Diblo, akimpa. Yaani leo ilikuwa kwenye ile bato ya ndani pale, ilikuwa burudani tupu. Tabora wamekuja kwa ajili ya kuzuia. Umeona? Ndio imewasaidia, lakini wangefunguka na wao wanataka matokeo. Ndio maana ukamuona kipa wao tumewafunga, lakini anapoteza muda. Kwa hiyo na maana wangefunguka leo balaa lingekuwa zito.
Mashaka unasemaje?
Valentino Mashaka. Balaa lake si umeliona? Anaenda tena kuingia kambani kwa mara nyingine. Ina maana alisajiliwa Simba kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo baada ya muda yule atakuwa hatari. Utashangaa kila kwenye nani, wakati mwingine anatia 3, anatia 2. Kwa hiyo tuvute subira tu. Muda sio rafiki. Muda utakuja.
Wanasema stakala wa kama mmepigwa vile.
Tumepigwaje? Unamuona mtu anawaegemea watu, anachukua watu, anaondoka, anakimbia, anafanya makubwa. Mayele alivyokuja alikuwa hapati namba, lakini huyu kuja atakuja kufanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo wana Simba wawe na subira, jambo litakwenda tu.
Jana umemwona Chama? Chama jana umemwona?
Sijamuona Messi, nilikuwa kwenye na wafunga Ngogwe. Au hujui kwamba tulikuwa kwenye nani kule kwenye mashindano ya Kizimkazi Festival. Tumewapiga Ngogwe na kombe tumechukua sisi. Timu ya mashabiki wa Simba na wa Yanga. Tumepiga kule nani kwenye uwanja wa Makunduchi.
Kwa ushindi bara na visiwani.
Tumechukua kombe. Tumechukua kombe, tumepata medali, tumepata na milioni 5. Hivyo hapa Mzaramo ukinifuata nyuma nyuma utafurahi.
Kwa hiyo kupata nafasi ya kuwashuhudia watani.
Ukinifuata nyuma nyuma
Lakini watani wameshinda 4 hatua yao ya kwanza. Wamechukua milioni 20.
wakati wao wanacheza na sio wamecheza na nani? Tulimtia 6 yule, watu wanajua 6 yai. Au mmesahau? Si 6 yai. Juzi tu tumewatia 6 yai. Kwa hiyo ina maana ndo ukiona timu inakuwa uwanja wa kwenda kucheza hakuna, huyo kaja kushiriki tu, sio kuja kushindana. Uwanja wa kucheza, kwa nini usiende kutafuta Uganda au ukatafuta wapi? Kwa nini uje kwa mwenyeji huyo huyo nchi yake? Ukiona hiyo swaumu ghali. Ndio maana yule msemaji akasema kikosi changu cha 200,000 iki cha huku cha bilioni. Au kumsikia msemaji wao baada ya mechi?
Nimemsikia.
Sasa unaona akisema hivyo kikosi chake cha 200,000 unategemea vipi? Wasijitambe kukifunga kikosi cha 200,000. Hapo akili yako lazima na wewe ufikirie.
Kuna watu wanasema piga screenshot kabisa msimamo wa ligi kuu. Maana wakianza kucheza hautokaa pale kwenye kilele.
Si kila anayekuja tunapiga. Kila atakayekuja tunapiga. Si tunajua kuna timu ambazo zitakuwa mamluki zile wanazozidhamini. Wakifika pointi 3 kawaida. Kwa hiyo si kila anayekuja tunapiga. Tukimsubiria yeye tukipiga nje ndani, wale watakuwa wanapiga iwe magoli mengi iwe nini, kawaida yao ile sijui 5 4. Sisi tutakachofanya kila anayeingia tunapiga. Akija yeye tukipiga, yeye hata afunge 10, sisi tunakuwa mabingwa. Simba bingwa mwaka huu.
Kwani Mzaramo kila anayedhaminiwa na Jesemba si ni lazima afungwe na Yanga?
Sasa wewe uone hesabu alodhaminiwa asiofungwa nani?
Lakini pia akakufunga wewe.
Nani? Si walikuwa wabadhirifu? Wabadhirifu si walikuwepo kaka, wengine wanajifanya visigino vimeoza. Muda wote yuko uwanjani anakitegua, anadondoka, anafanyaje, watu wafunge. Au ulikuwa uoni? Si walikaa baada ya Mgunda kuwa si aliwaweka nje akabakia na timu yake ambayo hii unayoiona. Aliwachomoa wote wale wale hawapo, hawa wasicheze. Au kuona hata huyo unayomsema mechi karibuni 9 kaja kucheza mechi ya mwisho dakika 10 za mwisho. Huyo unayomsema wewe, sijui jana sijamuona au hujui? Au hujui mechi na JKT pale.
Lakini kwenye ngao Lakini ngao si kufunga.
Nani?
Kwenye ngao si kufunga mtani.
Kanifunga, si imetokea au hujaona alivyokuwa anapata tabu wakati Diblo anakuwa anafanya kazi, wewe ulikuwa uone? Si ulikuwa unaona? Kwa sababu hata wewe ukisema kanifunga kwenye ngao, hata msimu ule uloisha ngao mimi nimemfunga na mpira alicheza yeye. Kwa hiyo hiyo ya ngao ishapita. Tunaanza ligi. Ile ngao nilichukua mimi, lakini yeye akachukua kombe. Sasa na mimi nakuja, yeye kachukua ngao, mimi nategemea kuchukua kombe.
Sawa.
Tukutane.